Naam, nimeweza kusogezea staili tano zinazowafaa wenye vibamia hizi hapa. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kama unajijua una kibamia, basi fahamu kwamba kuna staili ambazo ukizifanya wakati unatombana ni rahisi mwanamke kupata au kupata hisia kali na pia kumfikisha kileleni kwa sababu ya hizi staili. Fahamu wazi kwamba wenye vibamia kwa kawaida huwa wafikishi wanawake wao kileleni kwa sababu ya kutowasugua vizuri katika kinembe ama katika A-spot. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna staili ambazo ukizifanya ni rahisi mwanamke kuweza kumfikisha kileleni. Staili ya kwanza ni mbuzi kagoma. Mbuzi kagoma inafaa sana kwa wanaume wenye vibamia kwa sababu ni mwanamke anapokuwa ameinama alafu kaingiza uboo, ni rahisi zaidi kuipekecha ili uweze kusugua A-spot. A-spot ndio sehemu mojawapo ambayo ni rahisi zaidi kumfikisha mwanamke kileleni endapo kama utakuwa unaisugua na uboo wako. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana. Pia staili ya pili, kifo cha mende. Kifo cha mende, mwanamke anapokuwa amelala, anapokuwa ametanua miguu, ni rahisi kuingiza mbao yote, na pia hali hiyo ni rahisi pia kuweza kumfikisha kileleni. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana kwa wanaume wenye vibamia. Na namba tatu, acha nijipakulie mwenyewe. Mwanamke anaikalia uboo alafu anaanza kuzungusha katika kuta zote. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea mwanamke aweze kufika kileleni kama una kibamia. Na pia staili nyingine, mbano ukutani. Hii staili ya mbano ukutani ni kwamba mwanamke unakuwa umembana ukutani na unakuwa umeshika mguu wake juu. Kwa hiyo unapokuwa umeshika mguu wake juu, ni rahisi mwanamke kuweza kufika kileleni kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata, na pia kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unaingiza kwa nguvu zaidi ili uboo uweze kuingia wote. Na pia namba tano, itekenye kote kote. Hii ni staili ambayo unakuwa unazungusha kiuno kana kwamba unasugua kitu chochote katika kuma. Kwa hiyo ni rahisi mwanamke kufika kileleni. Kwa ushauri zaidi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kupata video za kutombana 0658595219.